Moja kati ya mambo ambayo tumekuwa tukiyasikia katika masikio yetu ni juu ya uwezo wa Marekani katika nyanja mbalimbali, uchumi, teknolojia, siasa, jeshi na masuala mengine makubwa ambayo huenda yamekuwa yakitishia hata mataifa mengine duniani kushindwa kujitikisa mbele ya Marekani. Ndiyo, basi tukubaliane katika hilo. Ila leo nimeamua tuzungumze kiume kabisa hapa kuhusu swala la uwezo wa Marekani kijeshi na majibu ya kwa nini Marekani pamoja na NATO yao na sifa zote ambazo wanapewa duniani hawajawahi hata siku moja kufikiria kuivamia Urusi pamoja na hizo sifa zote ambazo wanapewa. Tupate break kidogo. Najua watu wengi kwa sasa mmesharudi kwenye majukumu yenu baada ya kutoka kusalimia familia. Sasa kama gari lako umerudi kutoka kwenye sikukuu za Christmas na mwaka mpya, basi linatakiwa kufanyiwa service ya viwango vya mwaka 2025 kwa kumpelekea gari lako Bwana Abu Garage ambaye anapatikana Sayansi Kijitonyama jijini Dar es Salaam, ili alifanyie overall service lirudi barabarani kama jipya. Kama unahitaji kubadili rangi, kupaka rangi mpya, kupaka rangi vizuri au kunyosha bampa ambalo limekatika kwa kutumia flybar na matengenezo mengine, mpigie sasa Abu Garage kwa simu namba 0764043854. Huduma zake hakika utazipenda. Sasa twendeni kwenye stori yetu. Tangu kuanza kwa mzozo wa Ukraine pamoja na Urusi mwaka 2022, dunia iliamini kwamba sasa Urusi rasmi inakwenda kupigwa kipigo cha kikatili na NATO na Marekani, kutokana na kwamba Marekani na hao NATO ndio wanaoifadhili Ukraine katika kuendesha vita vyake ya Urusi. Jambo la kushangaza ni kwamba siku zikaisha, miezi ikapita, miaka ikapita, hakujawahi kutokea Marekani au NATO kuisogelea Urusi hata kwa hatua 10 tu, licha ya sifa zote za kwamba hiyo Marekani ndiyo taifa lenye nguvu kuliko taifa lingine lolote. Je, umewahi kujiuliza ni kwa nini Marekani haivamii Urusi? Nafikiri ni swali ambalo pia mtakuwa mkijiuliza zaidi. Au basi ndio tuseme Marekani na NATO wanaona Ukraine haina faida. Mbona kila siku wanamwaga pesa zao huko mabilioni ambayo yangetumika hata kununua vidonge vya UTI kwa raia wake, lakini jambo limekuwa tofauti. Kila siku tunasikia Urusi imeteka silaha za Marekani zilizopelekwa nchini Ukraine kumsaidia Zelensky kupambana na Urusi, lakini Marekani haijasogeza pua. Si unajua watu hawanaga dogo, watasema Marekani haijaguswa vizuri kupitia hiyo hasara, ila sisi tutawarudisha nyuma kwamba mbona Marekani anapigana Syria ambapo anaona Israel inazidiwa na wa Yemen, mbona Marekani alipigana kule Iraq, mbona alipigana Afghanistani? Kwa hiyo hoja hiyo tunaizika kwa namna hii kwamba Marekani kwa Urusi ni sawa na kuvaa kiatu ambacho kinakupwaya, yani kimekuzidi. Sasa leo hapa tunapata majibu ya moja kwa moja juu ya sababu ambazo zinamfanya Marekani na NATO wafyate mkia mbele ya Urusi, na hata ukitazama matamko ya kibabe yanayotolewa na mataifa haya mawili, Marekani na Urusi, unakuta Urusi ndio ambaye anatoa matamko ambaye yanawafanya hata hao NATO wenyewe wanajiuliza, haka kajamaa kanatoa wapi kiburi cha namna hiyo licha ya wingi wao? Majibu hapa ni kwamba kwanza, Marekani na NATO hawatakaa waweze au wafikirie kuivamia Urusi kijeshi hata kwa dawa, kutokana na ukweli kwamba wanaogopa hasara ambayo wataipata kwa kipigo watakachokipata ambacho watasimulia kizazi na kizazi. Na ndiyo maana kiongozi wa NATO ambaye ni Marekani ni muoga kuigusa hiyo Urusi ambayo imekulia kwenye vita miaka nenda rudi. Turudi kwenye historia kidogo. Baada ya vita ya pili ya dunia ambao wengi najua mnafahamu ilisha mwaka 1945, ambayo kimsingi Marekani hakuwa anapigana ila alikuwa anafanya biashara ya kuuza silaha kwa mataifa ambayo yanapigana. Hiyo Urusi wakati huo ikiwa ni USSR walikuwa wanapigana na Ujerumani ambayo ilikuwa inashirikiana na washirika wake wengi. Urusi walipoteza kwa wakati huo raia milioni 20 mpaka anashinda vita ile. Ndiyo maana na kuambieni kwamba Urusi yeye amezaliwa, ameishi na anakulia kwenye vita kiasi kwamba haoni shida kupoteza watu wake pindi anapotaka haki yake. Sote ni mashuhuda. Baada ya maombi yote ya Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kwa magharibi kutimizwa, nadhani ombi la mwisho ambalo lilikuwa limebaki ilikuwa ni Ukraine kupewa silaha za masafa marefu ambazo wataishambulia Urusi ndani kabisa. Juzi kapewa, lakini kapewa hizo silaha kwa masharti makali sana. Ombi hili la Bwana Zelensky lilikuwa ni moja kati ya maombi magumu sana kwa nchi wanachama wa NATO, maana palitokea mgawanyiko mkubwa miongoni mwa nchi wanachama hasa wa NATO, wakisema kuiruhusu Ukraine kufanya mashambulizi hayo ni ishara na dalili za moja kwa moja za kumchokoza Vladimir Putin kijeshi na kutaka kupima kiwango cha uvumilivu cha bwana Vladimir Putin. Baada ya maombi hayo ya Zelensky awamu hii hayakujibiwa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi wala Rais Vladimir Putin. Aliyejibu alikuwa ni spika wa bunge dogo la pale Urusi linafahamika kama State Duma, anafahamika kama Vyacheslav Volodin, ambaye alitoa matamshi haya kwa lugha ya Kiingereza. European should understand that it would take Russia's RS-28 Sarmat intercontinental ballistic missile just 3 minutes and 20 seconds to strike Strasbourg, where the European Parliament meets. Mwisho wa kunukuu. Kwa Kiswahili cha kawaida kabisa cha ndugu zangu wa Kerewe ni kwamba alisema hivi: Ulaya wanapaswa kuwaelewa kuwa itawachukua dakika 3 na sekunde 20 tu kwa kombora la kimbunga la RS-28 Sarmat la Urusi kuishambulia Strasbourg, ambapo bunge la Ulaya huwa linakutana. Hapa nadhani tunaelewana namna ambavyo hiyo ICBM ambavyo Marekani amekuwa akiliita shetani inavyoweza kubadili mchezo haraka. Kauli ya Vyacheslav ilikuja kama majibu ya Zelensky ambaye alikuwa anahangaika kuomba makombora masafa marefu kwenda kuishambulia Urusi. Ndiyo maana huwa ninawaambia pale Urusi, yani kila mtu ni mbabe. Na unapozungumzia ICBM, Intercontinental Ballistic Missile, pale nchini Urusi ambazo Marekani amekuwa haiti yeye ni RS-28, yeye anasema hayo ni mashetani. Urusi wanayo mawili, sio mawili kwa maana ya idadi, ila ni mawili kiaina, yani ile types of ICBM, na moja linaitwa Sarmat 1 na jingine ni Sarmat 2, ambayo haya yana uwezo wa kupiga bara moja mpaka bara jingine. Na kwa mujibu wa vyanzo ambavyo vinatoa ripoti za masuala ya kijeshi vinasema Urusi inakadiriwa kuwa na hizo ICBM 306 mpaka 312 ambazo zina uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia 1885. Sijui kama mnaelewa hapa ndugu zangu wa faida. Urusi wana hizo ICBM za Sarmat 1 and 2 ambazo zimegawanyika katika makundi mengi. Ipo ile SS-25 Topol, SS-27 Topol-M, SS-19, SS-18 na RS-24 Yars, ambapo sasa hivi majuzi wamezindua huo mzigo mwingine unaofahamika kama RS-28 Sarmat ambalo linaweza kufanya mashambulizi maili 11,000 ambao ni kama kilomita 17,700 kama hesabu zangu ziko sawa. Na hilo kombora la Sarmat 2 lenyewe lilianza kutengenezwa mwaka 2015 na limeanza kazi rasmi mwaka 2023. Miaka 8 limekuwa likifanyiwa matengenezo, kwa maana kwamba tayari sasa limeshafanyiwa majaribio na lipo tayari kuchukua roho za wapuuzi ambao wanataka kuleta vurugu pale Urusi. Na hapa anayetafutwa kwa nguvu zote ni Marekani pamoja na vibaraka wake. Na kwa taarifa yenu, sasa hii ndiyo silaha ambayo Urusi wanayo na wanatamba nayo. Ni silaha ambayo inafanya Marekani, NATO na vichomi wengine wasiguse Urusi, yani waione ni kama shetani la miraba mitatu. Yani ukitaka mgombane na Marekani na NATO, waambie kuhusu habari za shetani namba 2 au hiyo Sarmat -28. Hii ni habari nyingine. Kwanza, huo uwezo wa kushambulia kilomita 10,000 mpaka 18,000, kwamba Urusi wanaweza kupiga hilo kombora kutoka ncha moja ya dunia mpaka ncha nyingine ya dunia. Yaani anaweza kupiga sehemu yeyote ile duniani bila kipingamizi chochote kile. Yaani hakuna mfumo wa ulinzi wa anga unaoweza kulizuia hili kombora ambao upo duniani, labda kama Warusi wenyewe ndio wanao, au labda kama mfumo huo bado haujazaliwa. Uwezo mwingine wa Satan 2 lina uwezo wa kubeba tani 10 za mzigo na likawa nao huko angani. Sasa nipeni majibu, tani 10 ya vichwa vya nyuklia ni vingapi? Maana kichwa kimoja cha nyuklia huwa kina takribani kilogramu 50 mpaka kilogramu 1000. Sasa ni vichache sana vichwa vya nyuklia ambavyo vinakuwa vina kilogramu chini ya 50. Kwa hiyo huyo shetani anaweza kubeba vichwa vya nyuklia hadi 16 akaingia navyo mzigoni. Kama haitoshi, hilo kombora lina uwezo wa kubeba hypersonic weapon, yani silaha aina ya hypersonic ambayo hao Marekani hata hawaimiliki, ila ndio wapo mbioni kumiliki. Maana mpaka kufikia Disemba 2024 walikuwa wanafanyia majaribio, ila China, Iran pamoja na Urusi tu ndio ambao wanaimiliki, ambapo Iran walitumia juzi hapo kuitandika Israel, ambapo ilivuruga kila kitu. Na mkumbuke Israel ndiyo imekuwa ikitamba duniani kwamba ina mifumo bora ya ulinzi wa anga kuliko taifa lolote lile duniani, lakini walipopigwa na hypersonic walisahau habari zote sijui za Iron Dome na zile sijui David Sling, laser based system, US Star system na nyingine kibao ambazo wako nazo hao watu wa Israel. Kwa hiyo ukisikia tunasema hypersonic, yani hili ni kombora ambalo lina uwezo wa kusafiri kwa kasi ya haraka kuliko hata kasi ya sauti. Sasa hilo shetani la Urusi lina uwezo wa kubeba hizo hypersonic. Sijui kama mnanielewa. Yani hilo shetani la Urusi lina uwezo wa kubeba hivyo vichwa vya hypersonic 24. Sijui kama mnanielewa eh? Yani hizi ndiyo sababu za kwa nini Marekani na NATO wanahofia kumpa sapoti moja kwa moja Ukraine kumcharua Putin, maana hatuwezi kusema Zelensky atampiga Putin, wala Ulaya na Marekani wakiungana hawezi kumpiga Putin, maana wanajua kwamba wakimgusa tu Putin basi kitu ambacho watakipata hakitaweza kusahaulika. Yani hata hiyo hasara ambayo wataipata haitaweza kusahaulika au haitaweza kurejeshwa hata siku moja. Na kwa taarifa tu ni kwamba kwa dunia ya leo, karne hii ya 21, ikitokea inapiganwa vita kuu ya tatu ya dunia, nadhani inaweza kuwa ndiye vita ambayo inaweza ikachukua siku ndogo kuliko vita nyingine yoyote ile. Najua mnafahamu kuna ile 6 day war ambayo ndio vita ambayo imechukua siku chache sana duniani. Nadhani vita ya nuclear ndio itakuja kuvunja rekodi kwamba ni vita ambayo inaweza ikachukua siku chache, maana inaweza ikachukua siku mbili, siku tatu. Sawa, maana hapo itapigwa silaha za nyuklia pande zote kuu za dunia. Itapigwa Ulaya, itapigwa Urusi, itapigwa Marekani, itapigwa Mashariki ya Kati. Yani itakuwa ni kisanga kizito na itaua watu wengi kuliko vita nyingine yoyote ambayo umewahi kusikia katika historia. Kwa hiyo mtu yoyote akikuuliza kwa nini Marekani hagusi, hajaribu kufikiria, kwa nini NATO hawajaribu kufikiria kuichokoza Urusi, kujaribu kuipiga kama ambavyo wameweza kupiga maeneo mengine Afghanistan, maeneo kama ya Iraq, sasa hivi wapo kule Syria na maeneo mengine, basi waambie kuna jamaa anaitwa RS-28 2 au shetani namba 2. Hii ndiyo kiboko ya vibaka wote wa magharibi duniani, na ndiyo sababu ya kwa nini Marekani, NATO na mataifa mengine hawataki kabisa kusikia kuingia kwenye vita ya moja kwa moja na Mrusi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.